Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huko nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe Julai 18 mwaka wa 2025 na haya ni matangazo yetu ya usiku. Mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako hii pendelevu Kuna Nini News, na kuomba utuwe radhi kwa sababu mlitutafuta muda mrefu, kutwa mzima hakuna habari yoyote tuliyokupa. Basi tega sikio kwa machache tuliyokuandalia usiku wa leo. Katika yale tuliyokuandalia, je, kati ya rais wa Rwanda Paul Kagame na yule wa Marekani Donald Trump, nani aliye mwenye kiburi zaidi kumzidi mwingine? Mtazamaji, nani atakayenyenyekea kwa mwingine? Basi tuyaachie majira muda, lakini nakuomba wewe ambao bado hauja subscribe, labda ni mara yako ya kwanza, na kuomba usikose kusubscribe. Na wewe ambao labda unazoezea kutufata bila kusubscribe, huu ni muda wako, usikose kusubscribe, yaani kujiabone, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupata kwa wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Nini basi tumekuandalia leo, mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News? Kuhusu mazungumzo yanayoendelea mjini Doha huko nchini Qatar na ambayo inahusisha ujumbe wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama vile ule wa Rwanda pamoja na M23 AFC. Nini ambacho kitatoka kwenye makubaliano au nini kinachosubiriwa kwa ajili ya kuweka sahihi? Mtazamaji, kumbuka hapa kwamba kila wamoja wana madai yao kuhusiana na vita vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku mkoa wa Kivu ya Kaskazini na ule wa Kivu ya Kusini sehemu nyingi zikishikiliwa na kumilikiwa na M23 AFC kama vile RDF jeshi la Rwanda. Kutokana na yale ambayo yanasubiriwa katika mji wa Doha huko Qatar, ni kwamba kuwa kwa saini ya amani ambayo itaambatanishwa na sahihi zilizowekwa huko mjini Washington DC kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda kupitia mawaziri wao wa mambo ya nje. Hata hivyo, habari tulizonazo ni kwamba kuna mengi ambayo yanawekwa kwenye mkataba wa amani, makubaliano ya amani na ambayo huenda nchi ya Rwanda imeona kwao kuwa imezidiwa, na hiyo inaweza ikawape labda kiburi na kuendelea na machafuko katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kuna fununu zingine zinazosema rais wa Marekani Donald Trump yeye yuko wazi, amesema upande ule ambao hutatekeleza, yani hutatekeleza yale makubaliano na sahihi iliyowekwa kwa ajili ya amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yeyote atakayokwenda kinyume, basi mwenyewe atalazimisha na kushurutisha kama vile Marekani. Kwanza, kwenye makubaliano imewekwa wazi kwamba nchi ya Rwanda na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na M23 AFC ambao wao ni vibaraka wa nchi ya Rwanda waweze kutekeleza usitishwaji vita. Baada ya hayo, nchi ya Marekani ameweza kulazimisha kama vile uvumi uliotolewa nchi ya Qatar kuweza kushinikiza ujumbe mbalimbali unaopatikana nchini mwao ili waweze kuweka sahihi, na hiyo itapelekwa moja kwa moja kuambatanishwa na ile sahihi inayobakiliwa au zile sahihi zinazosubiriwa mjini Washington DC kwa mara nyingine tena chini ya uhudhuriaji wa rais wa nchi ya Marekani Donald Trump, wakikuweko vile vile baadhi ya marais wa Afrika. Kwenye mkataba wa amani uliosainiwa mjini Washington DC mnamo siku ya Ijumaa ya tarehe Juni 27, kuna mambo mengi ambayo yametajwa kwa ndani, lakini kile ambacho kitafahamika na ambacho kinafahamika na wengi hivi sasa, kuna karibia mambo manne ambayo ni muhimu zaidi, na mambo hayo sio ya kujadiliana, yaani ni kawaida au automatic. Kwa namna nyingine tukisema sio mambo ambayo itafanyiwa mjadala, mambo ambayo ni yaliyo sahihi, tuzungumuze kwa namna hiyo. Yaani haiwezi ikafanyiwa mijadala au haiwezi au kusema hapana, tungependa labda, hapana. Mambo hayo manne ni mambo ambayo yako sahihi. Kwanza kabisa, habari tulizonazo kuhusu yale ambayo yanaendelea huko, ambayo yamewekwa kwenye mkataba wa amani uliosainiwa mjini Washington, na ambayo hivyo hivyo Doha inatakiwa kufanya hivyo, haiwezi kwenda kinyume na yale yaliyotokea huko mjini Washington. Imesemeka lazima nchi ya Rwanda iweze kuondoka kutoka ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani askari wao wa RDF pamoja na M23 AFC waweze kuondoka sehemu zote walizozishikilia kinyume na uadilifu wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pili, ni sahihi wapiganaji wa kundi la ukombozi wa Rwanda linalojulikana kama vile kundi la vuguvugu kwa ajili ya ukombozi wa Rwanda FDLR wameonekana kuwa ni wadogo, sio takwimu au idadi ambayo inaweza kutishia tena. Inakadiriwa kwa watu 1500, na miongoni mwa hao 1500 mna vile vile wanawake na watoto na wazee, na wao wako tayari kurejea nchini mwao bila hata shurti au bila silaha, yani kwa hiari. Kwa hiyo kauli mbiu ya Rwanda kuhusu FDLR siyo kisingizio tena. Marekani pamoja na nchi zingine au jumuiya ya kimataifa wamevumbua ndani kwamba FDLR ni kisingizio tu ambacho Rwanda huweka mbele, lakini siyo tishio kwa nchi ya Rwanda. Bali utakuta kwamba ikiwa kuna mambo FDLR ilitenda mabaya au ugaidi walioufanya ni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tena ni raia wa Kongomani walioathirika. Kutokana na hayo, baada ya nchi ya Marekani kuelewa pamoja na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla, imekuta kwamba FDLR haina nafasi tena, jina lao kuwekwa mbele kuwa ni kisingizio ambacho Rwanda itaendelea kuweka mbele kwamba ndiyo sababu ya wao kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ikiwa haitoshi, kuna suala la tatu. Nchi ya Marekani imesema lazima M23 AFC ivunjike, ivunjike, yani isambaratike, yani ivunjwe. Kwa namna nyingine tukisema haistahili kuweko tena, haistahili iwepo tena, haistahili iwe tena. Wala hawawezi kusema wamebadili kundi lao liwe kundi la kisiasa. Nchi ya Marekani imekataa hiyo. Pamoja na hayo, kuna kile ambacho huenda M23 AFC walikuwa wakivizia, au nchi ya Rwanda ambao ndiye anayewaongoza alifikiria vitakuwa ni lile swala la wapiganaji wote wa M23 kama vile AFC kwenye mazungumzo au katika njia ya kutafuta amani, lazima wapiganaji wao waingizwe au kuchangwa kwenye jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Hilo limeonekana kwamba halitakuwa tena, limeonekana halitakuwa tena, wala hayo hayawezi kuwa mada ya mijadala na haiwezi kuwa chanzo cha kuitisha mazungumzo, kwa kuwa lazima wakuu viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu nchi ya Kongo ni nchi huru, wakuu viongozi wao wenyewe watajua cha kufanya. Ikiwa haitoshi, vile vile imeripotiwa kwamba kama vile ilivyokuwa fununu za kusema nchi ya Rwanda au makundi hayo M23 AFC kutaka kumiliki na Kudhibiti au kwa namna nyingine tuseme kuongoza mkoa wa Kivu Kaskazini na ule wa Kusini kwa muda fulani ni kinyume, kwa sababu haijawahi kutokea popote duniani, na ni kinyume vile vile kwa nchi iliyo huru. Hayo ni miongoni mwa yale ambayo yameweza kuchambuliwa, na swala vile vile la kusema uwepo hali ya majimbo kujitegemea na wala sio majimbo yote ila mkoa wa Kivu ya Kaskazini na ule wa Kusini, ikionekana kwamba uwepo mikoa hiyo kujitawala ni kwenda kinyume ya nchi iliyo huru au uadilifu wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumalizie hapa kwa jambo lingine lililo muhimu sana na ambalo limekuwa kama vile hasara kwa nchi ya Rwanda, ni kwamba kinyume chochote ambacho kinaweza kikatokee au kukiwa machafuko yoyote ambayo yanaweza tena yakaripotiwe kesho, kesho kutwa, mtondo mtondogoo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, au maafa, madhara, mauaji, ugaidi, mambo yote ambayo ni mabaya yanayoweza kushuhudiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa upekee, bila shaka atakayebeba mzigo kuwa nyuma ya hayo au chanzo au msingi au mwanzilishi itakuwa ni nchi ya Rwanda, wala itakiwe kusikika tena kesho M23 AFC vimepigwa marufuku kabisa. Miongoni mwa maneno yote hayo ambayo yameweza kuzungumziwa, ndugu mtazamaji, ni yale yanayopelekea watu wengi kufikiria huenda ikiwa utekelezaji wa mambo hayo utakuwa na hekiwa kauli hizo kweli ni kutoka ndani ya viongozi wa Marekani, haswa rais wa nchi hiyo Donald Trump. Hapa kuna kitendawili ambacho Rwanda itashindwa kutegua. Fimbo kubwa kwa yote tena ni ile wapiganaji wao kuto kukubali wa kuchangwa na askari jeshi wa FARDC kama ilivyokuwa miaka iliyopita, ikifahamika RCD, CNDP na vile ilivyorejea mara mbili M au jina la M23. Ikiwa hiyo ni kweli au la, tuyaachie majira muda, na yule atakayeendelea kuishi atajua ukweli wa mambo jinsi yatakavyokuwa. Na ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa Kuna Nini News, licha ya hayo yote ambayo yanazungumziwa kwenye mitandao, iwe ukweli au la, lakini upande mwingine, yaani sehemu ambazo zinamilikiwa na M23 AFC RDF, viongozi wa makundi hayo nao vile vile wanaendelea kutoa hotuba mbalimbali sehemu mbalimbali kwa wakaaji wanaopatikana maeneo ambayo wanamiliki au wanaongoza wao, wakisema na kusisitiza kwa kauli moja eti licha ya mikataba inayosainiwa na ambao watu wengi huzungumza kwamba wao wataondoka, wamehakikishia wakaaji wa maeneo wanaomiliki kwamba hawataondoka hata kidogo, kwa njia zozote zile, kwa undi na uvimba, hawataondoka sehemu ambayo tayari wamepanda mizizi. Na yote ambayo yanasemeka mitandaoni, iwe kweli au hapana, wao wanachokifahamu ni kwamba kuondoka hawaondoki. Nini basi kitatokea baadaye? Hapo itafahamika nchi ya Rwanda na nchi ya Marekani, endapo ambayo inadokezwa yatoka kwenye midomo ya viongozi wa Marekani. Hivi tuyache majira muda, tuone jinsi gani mpira utakavyochezwa. Je, ni rais wa Marekani aliye na kiburi cha kutaka kiburi, au ni nchi ya Rwanda, rais wa Rwanda anayependa kiburi kwa mtu mwenye kiburi? Hapo sasa ni rais wa Rwanda Paul Kagame na rais wa Marekani Donald Trump. Itafahamika wazi nani atakayetoka mshindi, ikiwa yote yanayosemwa ni ya kweli.
Na ni kufikia hapo, ndugu mtazamaji, sina cha ziada. Nimekamilisha yale ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, na kutakia kila laheri.